Ikiwa imebaki siku moja kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki jijini Mwanza wameanza kutoa tambo kwa kila upande kujinasibu chama lake kushinda mchezo huo. Wakizungumza na MCL Digital jijini Mwanza, mashabiki hao kila mmoja amekisifia kikosi chake na kwamba ushindi ni lazima.
Matarajio yangu mechi ya Jumapili tarehe 29 ni ushindi, kwa sababu timu yangu ni nzuri, iko safi, tumejipanga vizuri, kwa hiyo ushindi ni lazima.
Pengine kinachowapa kiburi ni nini? Kuwepo kwa wachezaji gani ambao wanawapa zaidi jeuri ya kutamba kushinda dhidi ya Yanga?
Kutokana na timu yetu ilivyo, timu yetu ni nzuri, ina wachezaji wazuri. Simba ina kikosi kizuri sana, ukilinganisha na wachezaji wa Yanga ni tofauti kabisa.
Utofauti wake ni upi?
Ubora ni wa viwango. Msimu huu lazima tutoe ubingwa kwa sababu kwanza tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, tuna kocha mzuri, unaona, na tumejipanga vizuri. Kwa ubingwa lazima utapatikana Simba, iwe isiwe.
Kuhusu mechi ya Jumapili, sina wasiwasi na timu yangu ya Simba. Simba tumejipanga vizuri, tuna wachezaji wazuri wenye vipaji. Kwa hiyo sioni haja yoyote kwamba Yanga wanaweza kupata pointi 3 kwa Simba pale. Hawana mpira wowote, hata hivyo hawajashinda mechi, wana asante ile. Ile ni asante kafu tu ile, lakini Simba wana uwezo mzuri sana. Huwezi kulinganisha na Yanga. Yanga mpira wako tumeshauona ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Hawezi kulinganisha na timu ya Simba. Timu ya Simba ni nzuri, ina wachezaji wazuri.
Sisi mwaka huu au msimu huu tumejiandaa, na ndio maana tumesajili kikosi kipana. Tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Tuna misimu kama minne hivi hatujachukua nini ubingwa, maanake hao wenzetu watani zetu wanatucheka sana. Sasa mwaka huu tumejiandaa vizuri, tuna benchi la ufundi nzuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo Jumapili tarehe 29 tuna uhakika wa kuwafunga watani zetu. Ni goli 3 tu zinawatosha.
Mchezo wa Jumapili nategemea mimi kumfunga Simba tu, kwa sababu sisi ni wa mataifa. Tukifungwa na wakata nyanya ni aibu kubwa, au wakata vitunguu ambao timu iko chini kufunga ni aibu.
Simba na Yanga zinakutana Jumapili tarehe 29 katika mchezo wa ligi kuu, huku wekundu wa Msimbazi wakiwa kileleni kwa pointi 59 baada ya kucheza michezo 25 na Yanga wakiwa nafasi ya pili kwa alama 48 baada ya kushuka uwanjani mara 23.